Hii ni Global TV once again, bado tuko maeneo haya lakini niko na Brown Punch, mtu hatari kabisa. Mimi nimeweza kumjua mwanangu Morogoro, anatoka na Belle 9 na ngoma moja inaitwa Jeje kama sikosei. And that time ilikuwa Jeje ya Brown Punch. Sasa kuna Jeje ya Diamond. Mwanangu, imekaaje kitu, mambo vipi?
Ni moja kati ya idea nafikiri, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, inawezekana nimefikiria kitu kikubwa ambacho msanii mkubwa Afrika sasa hivi na msanii ambaye anaenda duniani pia naye amefikiria. Kwa hiyo mimi najivunia kitu hicho.
Inawezekana kuna uwezekano wowote moja kati ya kitu ambacho Mondi amejaribu kupita nacho kwako ni jina la Jeje. Unaamini hivyo?
Mimi najua mziki ni ule ule, ndio kitu ambacho naamini. Kwa hiyo sometimes unaweza ukawa na mawazo makubwa, mwingine naye akafikiria. Mimi ni msanii mdogo sana, Diamond ni msanii mkubwa. Kwa hiyo sitaki kuamini chochote, inawezekana anasikiza mziki au inawezekana naye kwa sababu ni mtu ambaye anakutana na mziki mwingi, labda amejifikiria tu kufanya hiyo idea.
Brown Punch mwanangu, tuishi sana kwa sababu Dullah Planet ni mtu ambaye anasupport sana katika muziki wetu mpaka tunambless kuitwa rais wa Bongo Flava, na wewe uko maeneo haya kumsupport yeye. Moja kati ya swali ambayo nataka nikuulize, umekuwa kimya kidogo, mimi nimekusikia muda mrefu kidogo, nilikuona na collab moja au nilikusikia na collab moja ambayo sikuielewa imeenda wapi, ya Dudu Baya ni Kimbishi, ulifanya chorus kama sikosei. Imekaaje ile ngoma na imeishia wapi? Maana jamaa toka kafungiwa sijaona ngoma kwenda kokote.
Namshukuru Mungu, moja ya collab ambazo zimepigwa sana na watu wanaijua, Pokea Simu. Walipofika nafikiri Mwenyezi Mungu tayari ameshaonyesha nguvu yake, na kutokana na haya mambo ambayo yametokea sasa hivi ya Brother Dudu Baya na nini kufungiwa mziki wake umesababisha hata hichi ambacho kinachoendelea kwa ngoma haijafika sana, lakini watu wanaifahamu.
Collab, nasikia mwanangu Brown Punch ana collab na Nigeria, I mean musician. Imekaa vipi kitu, na ni kweli kwanza una collab na watu wakina nani labda tuwajue, au ni siri ya management?
I wish ngoma ikitoka watu waisikilize ndo wajue nimefanya nani, lakini ni wasanii wakali kutoka Nigeria, sio msanii mmoja. Alafu hii ni mara yangu, sio mara yangu ya kwanza kufanya ngoma na watu tofauti tofauti wa nje. Nishafanya ngoma na watu wengine wako mpaka USA. Mimi mara kwanza niliwahi kuwa na management iko Marekani inaitwa Anakaona, kama watu wanakumbuka. Ni moja kati ya watu ambao wamenisaidia kupata hizo collab na nini. So yani sio kitu kirahisi, lakini ni connection na kuwatafuta watu, lakini ni watu wakubwa na wanafanya mziki na wanafanya mziki mkubwa international kabisa.
Management yako ya sasa na management hiyo ambayo ilikuwa awali ya Marekani bado zina cooperate together push muziki wako kufika mbali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kugombana na management, ila kitu ninachokifanya huwa anaongeza nguvu za watu ambao kama hivi Global leo ananioja, ananiongezea speed na kuendelea kufanya kazi. So sijaachana na management, niko na management yangu na tunafikiria kufanya vitu vingi sana, ila kwa sasa hivi kwa sababu watu ambao nifanya nao kazi wako Marekani, mimi niko Tanzania, hatuwasiliani kwa haraka sana. Kwa hiyo hata wao wamenishauri niwe na watu ambao wako Tanzania ili niweze kupush muziki wangu pia. Kwa hiyo tuna mipango sahihi, nafikiri huu mwaka utanielewa ninachokiongea.
Unaamini katika kiki, kwenye muziki wa kiki?
Siamini kwenye kiki.
Hauamini kwenye kiki? Unakujaje mjini Brown Punch this time around? Umetudondoshia ngoma gani na mashabiki zako wakae wakutafute wapi na vitu kama hivyo?
Nafikiri soon naweza nikaachia wimbo wangu nimefanya na Country Boy. Muda wowote naweza nikaachia hiyo ngoma yangu video kabisa. Sasa hivi nipo katika michakato ya kuiwekea mazingira mazuri ili nikitoa watu wanisikilize na waelewe kama kuna msanii anaitwa Brown Punch na amewaletea hichi kwa watu ambao wanifahamu.
Na huo muziki wako ambao umefanya na Country Boy, producer ni nani na video nani unategemea shoot?
Audio amefanya producer wangu Machmo ambaye amenifanyia wimbo wangu wa Jeje. Yeah, lakini video siwezi kumtaja mtu ambaye amenifanyia kwa sababu alioni shoot mwingine na anayeni edit mwingine. Yeah.
Shukrani sana.
Nashukuru sana mzee.
Good time.
Bless.
Nakubali mwanangu. Yes, nilikuwa na Brown Punch, mimi naitwa Mwanashai, nyuma ya kamera niko na Bro Jimmy Captain. Bye bye, wakati mwingine tena. Bado tuko maeneo haya. Tunashika mmoja tunafanya naye, tunaondoka, tunashika mmoja tunafanya naye mpaka Kinoge Town.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu.
Huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.